Inawezekana unatazama video hii ukiwa katika ofisi ambayo uliajiriwa kama mtu fulani, lakini sasa wanakutuma upike chai au kawanunulie vyakula na vinywaji wakati wa mchana. Hauko peke yako. Hiki ndicho kilichomkuta mwanzilishi wa Honda, kampuni kubwa na maarufu duniani katika kutengeneza vyombo vya usafiri kama vile pikipiki na magari. Licha ya mwanzo mgumu aliopitia mwanzilishi huyu, hakukata tamaa na leo kila mtu anaifahamu kampuni hii. Habari, hii ni Bongo Fasta, na kama ndiyo mara yako ya kwanza kutazama video kutoka hapa au umekuwa ukitazama na bado hujajiunga nasi, tafadhali subscribe kisha like video hii. Hii itanisaidia kujua ni aina gani ya video unavutiwa nazo. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa tuende kazi. Kisa hiki kinaturudisha siku ya tarehe 17 Novemba mwaka 1906 katika kijiji cha Komyo, wilaya Iwate, Japan, ambapo mhunzi na fundi baskeli aitwaye Gihei Honda na mkewe Mika Honda walipata mtoto wa kiume waliyemwita Soichiro, hivyo jina lake kamili likawa Soichiro Honda. Familia hii ilikuwa ni ya wachapakazi, hivyo Soichiro alikuwa akiona hivyo. Haikupita muda, mtoto huyu akafika umri wa kujitambua, hivyo akaanza kumsaidia baba yake katika kutengeneza baiskeli. Soichiro hakuwahi kusahau hisia aliyoipata siku aliyoiona gari kwa mara ya kwanza kijijini kwao. Anasema alijikuta tu anaikimbiza gari hiyo ili kushuhudia tu mashine hiyo inavyotembea. Alivutiwa sana na namna yake. Siku moja aliazima baskeli ya baba yake aende akaangalie majaribio ya ndege iliyotengenezwa wakati huo. Anadai tukio hili liliongeza mapenzi yake juu ya mashine mbalimbali. Hivyo alipokuwa katika biashara ya baba yake ya kutengeneza baiskeli, aliifanya kwa kupenda. Soichiro hakupenda shule. Hii ilisababisha matokeo yake kuwa mabaya sana. Wakati huo walikuwa wakipewa barua ya matokeo na mzazi alitakiwa kusaini au kugonga muhuri wa familia ili mwalimu ajue barua hiyo imesomwa na mzazi. Sasa Soichiro akijua matokeo yake yatamfanya aadhibiwe, akachonga muhuri feki kisha akawa anautumia kuwadanganya walimu. Siku za mwizi ni 40. Siku moja uhuni wake ukagundulika. Baba yake akamwadhibu kwa kumwambia apige magoti siku nzima bila kula. Maisha yake yote alitamani sana kufanya kazi katika sekta ya vyombo vya usafiri. Hivyo siku moja akaandika barua kwenda kwenye gereji moja iliyokuwa maarufu Japani wakati huo, na alijua tu hawezi kukosa kazi yoyote, kwani gereji hiyo ilikuwa ikipata wateja wengi sana. Gereji hiyo iliitwa Art Shokai. Hakuwa amekosea, walimjibu kuwa kuna kazi na aende mara moja. Hakujua ni kazi gani, lakini alifahamu inahusiana na kutengeneza pikipiki au magari. Hivyo akiwa na umri wa miaka 15 tu, Soichiro aliamua kuondoka nyumbani na kwenda zake jijini Tokyo akiwa na matarajio makubwa. Baada ya kufika kwenye gereji hiyo, au tuseme karakana, alishangaa sana kazi aliyoandaliwa na mmiliki wa gereji hiyo aliyeitwa Yuzo Sakakibara. Mmiliki huyu alimwandalia kazi ya kumwangalia mtoto wake wakati yeye anafanya kazi. Jambo hili lilimuumiza sana Soichiro ambaye alikuwa anatarajia mambo makubwa sana, lakini akaamua kuwa mvumilivu, kwani hakutaka kurudi nyumbani kama mtu aliyeshindwa. Kazi zilianza kuwa nyingi katika gereji ya Art Shokai, hivyo bosi Yuzo Sakakibara akaanza kumpa vikazi vya hapa na pale bwana mdogo Soichiro. Kila kazi aliyopewa aliifanya kwa bidii huku akiwa mwepesi wa kujifunza. Jambo hili lilimfurahisha sana bosi Yuzo ambaye baada ya muda aliamua kuwa karibu na kijana huyo na kumfundisha namna ya kuendesha biashara hiyo. Haikupita muda, gereji ya Art Shokai wakaanza kutengeneza magari yao kwa kutumia spare part kutoka kwenye magari mengine, na gari moja walioitengeneza ilitumika katika mashindano ya mbio za magari, huku kaka yake Yuzo Sakakibara akiwa dereva na bwana mdogo Soichiro akiwa fundi makenika wa pembeni. Hii ilimfanya akapenda zaidi kazi hiyo. Mwaka 1926 Soichiro alipangwa kwenda jeshini kwa mujibu wa sheria, lakini alitolewa baada ya kupimwa na kukutwa na tatizo la colorblind. Wakati huo bosi Yuzo alifungua tawi jingine la gereji ya Art Shokai katika mji wa Hamamatsu. Hivyo Soichiro akawa ndiye mfanyakazi pekee anayemwamini kwenda huko. Akiwa huko alipata wakati mgumu mwanzoni, kwani hakuna mtu aliyemwamini kijana mdogo wa miaka 21 atengeneze gari yake, lakini pia kijana huyu alikuwa mpya mjini. Lakini baadaye biashara ilikuwa nzuri baada ya kazi zake kuanza kusikika na akaongeza wafanyakazi 30. Akiwa hapo alitengeneza gari ya mashindano aliyoita Hamamatsu ambayo iliposhindana iliweka rekodi ya kutembea kilomita 120 kwa saa, rekodi ambayo haikuvunjwa kwa miaka 20.
Katika mashindano haya, Soichiro alikuwa akiendesha mwenyewe mpaka siku moja mwezi Juni mwaka 1936 alipopata ajali mbaya. Alilazwa kwa miezi 4. Alipopona akarudi tena kushindana, jambo ambalo wazazi wake na mkeo walilipinga sana, hivyo akaachana na mambo ya mashindano. Mwaka 1937 Soichiro akafungua kampuni yake ya kutengeneza piston aliyoita Tokai Seiki na akamchagua rafiki yake aitwaye Kato Shichiro kuwa rais wa kampuni hiyo. Walikuwa wakifanya kazi usiku kucha, kwani mchana Soichiro alikuwa akifanya kazi yake pale katika gereji ya Art Shokai. Baada ya kupambana kwa muda, wakapata mkataba wa kutengeneza piston kwa ajili ya kampuni ya Toyota, lakini mkataba huo ukavunjwa baada ya muda baada ya wao kushindwa kutengeneza piston zilizokidhi ubora. Jambo hili lilimuumiza sana Soichiro ambaye akaamua kujiunga na kozi fupi katika chuo cha Hamamatsu, lakini pia akawa akitembelea viwanda mbalimbali kuona wanavyofanya kazi. Baada ya ujuzi huo, Soichiro akaamua kuanza tena kutengeneza piston, na wakati huu zilikuwa bora sana na oda zikaanza kuja kwa wingi kiasi kwamba akaajiri watu 2000. Wakati biashara inaendelea vizuri, vita ya pili ya dunia ikaanza. Japani wakaingia vitani mwaka 1941 na kulikuwa na uhitaji mkubwa sana wa viwanda vinavyoweza kutengeneza mahitaji ya vita, hasa injini za magari. Hivyo serikali ikachukua viwanda kinguvu, ikiwemo kiwanda cha Soichiro. Wakamshusha cheo, hawakuchukua tu kiwanda, wakamshusha na cheo kutoka kuwa rais wa kampuni mpaka kuwa meneja wa kawaida, na kikaanza kutengeneza pangaboi za ndege za kivita. Wakati vita ikiendelea, mji wa Hamamatsu ukashambuliwa sana na ndege za kivita na sehemu kubwa ya kiwanda cha Soichiro ikalipuliwa. Sehemu iliyobaki ikamaliziwa kuharibiwa na tetemeko kali lililopita mwezi Januari mwaka 1945. Soichiro akawa hana pa kuegemea. Mwezi Agasti mwaka 1945, Japani wakajisalimisha na vita ya pili ya dunia ikaisha. Soichiro akaiuza kampuni yake kwa Toyota na akaaga watu kuwa atakaa pembeni kwa muda. Baada ya vita, uchumi ulikuwa chini sana na watu walikuwa wakipata tabu kwenye kila eneo. Siku moja Soichiro akakutana na jenereta iliyokuwa ikitumika vitani kusambaza umeme kwenye simu za wanajeshi. Baada ya kuikagua inavyofanya kazi, akavutiwa nayo sana, akawaza nini kitatokea endapo mfumo huu atauweka kwenye baiskeli. Mwaka 1946 akarudi kule kwenye kiwanda chake kilicholipuliwa akiwa na wafanyakazi 12 pembeni yake. Akaanzisha kampuni iliyoitwa Honda Technical Research Institute na wakaanza projekti hiyo, wafanyakazi wakifuata maelekezo ya Soichiro. Wakafanikiwa kutengeneza baskeli ambazo zilitumia injini zilizotumika. Baskeli hizi zilipendwa sana na oda zikaanza kuja kutoka kila kona. Baada ya muda injini zilizotumika zikaisha, hivyo Soichiro akaanza kudesign injini yake mwenyewe. Mpaka mwaka 1947 wakafanikiwa kutengeneza baskeli walioiita Type A, na kwa mara ya kwanza jina Honda likawekwa kwenye injini hiyo. Mwaka 1948 Soichiro akafungua kampuni aliyoita Honda Motor Company akiwa na lengo la kutengeneza pikipiki zitakazowapa Wajapani wepesi wa kufika kazini, lakini tatizo hakuwa na pesa, hivyo akawaandikia barua wamiliki wa maduka ya pikipiki 18,000 waliopo nchini Japan, na kati ya wote waliopokea barua ni wamiliki 300 tu walikubali kushirikiana naye, hivyo wakampa hela ya utengenezaji, na kwa mara ya kwanza wakatengeneza pikipiki walioita Model D. Pikipiki hii ilikuwa nzito sana, hivyo haikufanya vizuri sokoni. Baada ya majaribio kadhaa, wakaja na toleo lingine waliloliita The Super Cub, pikipiki iliyokuwa nyepesi na isiyokula mafuta mengi, hivyo ilinunuliwa kwa wingi sana. Mwaka 1958 pikipiki hii ikafika soko la Marekani na ikaongozwa kwa mauzo. Soichiro akaja na wazo la pikipiki za mashindano, hivyo akazunguka kwenye mashindano mbalimbali ya pikipiki duniani akijifunza na kuangalia madhaifu ya pikipiki nyingine. Hii ilimfanya akatengeneza pikipiki bora zilizowafanya wanamichezo washinde mashindano hayo makubwa duniani. Mpaka kufikia mwaka 1968 walikuwa wametengeneza pikipiki milioni 10. Hivyo Honda walikuwa kampuni kubwa ya pikipiki duniani. Ndoto ya Soichiro ilikuwa ni kutengeneza magari, ndoto aliyokuwa nayo tangu siku ya kwanza alipolitia machoni gari kijijini kwao. Hivyo alipotangaza nia ya kuingia katika kutengeneza magari, watu walimwonya, kwani uchumi haukuwa mzuri na tayari soko la Japan lilikuwa limetekwa na magari ya Toyota na Nissan. Lakini Soichiro hakusikiliza hayo, Akaja na gari yake ya kwanza aina ya T360 mini truck ambayo haikufanya vizuri sana. Alipitia kufaulu na kushindwa katika matoleo mbalimbali ya gari na baadaye akaja na magari ya mashindano kama Honda RA 272 na magari yaliyopendwa kama Honda Accord. Mwanzoni mwa miaka ya 80, Honda ilikuwa kampuni ya tatu kwa kutengeneza magari Japan, lakini mwishoni mwa miaka ya 80 ilikuwa ya tatu kwa utengenezaji wa magari duniani. Soichiro alistaafu mwaka 1973 na katika miaka yake ya mwisho alitumia muda mwingi kuenjoy na mke wake, wakisafiri, akicheza golf pamoja na mbio za magari. Soichiro Honda alifariki tarehe 5 Agosti mwaka 1991 kutokana na ini kufeli. Amepewa tuzo kadhaa za heshima kwa mchango wake katika masuala ya usafiri. Asante kwa kutazama video hii. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema na tukutane tena kwenye video nyingine.